Sasa hivi mimi naitwa Hamisi Abdalla, ni mratibu wa IDSR. Naomba nichukue muda huu kuelekezana jinsi ya kutumia web katika utumaji wa taarifa za IDSR. Kuna njia tatu za utumaji wa IDSR. Kuna njia ya kwanza inaitwa USSD ambayo watu wengi wanaifahamu. Njia ya pili inaitwa web ambayo nitaielekeza zaidi kwa leo. Baadaye kuna njia ya tatu ya app. Njia ya app ina changamoto, lakini njia ya USSD pamoja na web ndio ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaelekeza wote wanaotumia IDSR jinsi ya kutumia njia ya web. Kwa hiyo katika njia ya web kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kwanza unatakiwa uwe na kifaa ambayo aidha ni kompyuta ama smartphone, lakini pia uwe na bando. Lakini njia ya tatu, kitu cha tatu unatakiwa uwe na bando, lakini pia uwe na link pamoja na username na password. Ndio vitu muhimu. Ukishakuwa navyo hivyo, unaweza ukatuma taarifa yako muda wote. Kwa hiyo username link unaandika eidsr.ministry of health. Nadhani kama kwenye kompyuta inaweza ikaje kama unavyoiona hapo, itakuja. Ukiingia hapo itakuja. Lakini sasa kwa mfano kompyuta yangu ilikuwa imesave password, lakini kwa mfano wewe unatutumia password ya mfano na username ya mfano hapa, utaingia kwenye username. Vituo vyote 63 ambavyo nimevisajili vina username na password. Kwa hiyo hiyo sio changamoto. Kwa hiyo utaingia, kwa mfano hii tunatumia hii ya mfano, utaingiza username yako hapo kwenye juu hapo bila kuikosea. Lakini kwa sababu kama ukisave itakuwa inatokea automatic, lakini kwa wewe ambao hujawahi kuingiza, ukiingiza hapo utaingiza vizuri, basi baadaye utabonyeza sign in. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza itakuwa utakuletea option upande wa kulia ya kusave hiyo password. Kwa hiyo kama ni kifaa chako ambacho unakitumia mwenyewe unaweza ukasave, haina shida. Lakini kama ni cha mtu basi utaingia bila kusave. Kwa hiyo ukifungua kwenye dashboard itaonekana kama inavyoonekana hapo. Utaingia upande wa kushoto, kuna vitu vitatu, kuna IBS, EBS pamoja na MCBS. Kwa hiyo kwa ripoti zile za wiki ambazo zinatumwa kila wiki Jumatatu, basi utafungua kwenye IBS, baadaye utaenda kwenye weekly report. Ukibonyeza hapo itakuja kwenye screen yako, itakuonyesha select organization unit, lakini kwa sababu ni kituo kimoja, kwa hiyo itakuletea kituo chako husika. Lakini kuselect period pamoja na chini get started. Kwa hiyo utabonyeza kwenye select period. Ukibonyeza hapo, kwa mfano kesho tunategemea itakuwa Jumatatu, ikifika saa 6 usiku basi ita update, italeta wiki ya 4. Kwa hiyo wiki ya 4. Lakini kwa mfano hapa sasa hivi wiki haijabadilika, tujaribu kuona tu kwa ajili ya kuelekezana. Kwa hiyo ukibonyeza hapo, ukiselect hiyo wiki husika, itakusema update, itakuletea fomu. Fomu hii ina magonjwa yale 6 ambayo tunaripoti. Kwa hiyo kama vile tunavyotumia kwenye DHS2, utaingiza data zako hapo mpaka mwisho, baadaye mwisho uta complete, pap, ukicomplete report itakuwa imefika. Yaani very simple. Ndio maana tunaelekezana njia hii kwa sababu ripoti za IDSR zinatakiwa zitumwe mapema asubuhi bila changamoto yoyote. Lakini watu wanapata changamoto na wengine hawafahamu jinsi ya kutuma hii. Kwa hiyo ni simple sana kama vile unatumia DHS2. Kwa hiyo umuhimu wa kutumia hii ni kwamba kwanza ni ngumu kusahau wiki husika. Baadhi ya watu huwa wanakosea wiki. Kama hii ni wiki ya 4, lakini mtu anaweza akaweka wiki ya kwanza au ya pili, kitu ambacho kinarudisha nyuma taarifa, yani inapelekea kukosea taarifa. Kwa hiyo ina maana web inasaidia kukumbusha, kwa sababu inakukumbusha wiki husika pale. Kwa hiyo sio rahisi kusahau wiki. Lakini kitu kingine, unatumia muda mfupi sana kuingiza hizi taarifa. Kwa hiyo kwenye kuingiza taarifa ni hivyo tu, mwisho uta complete, utakuwa umemaliza. Lakini kuna vitu vingine vya ziada nataka nichukue muda huu kuelekezana. Hakikisha kwamba hii fomu yako yani data sehemu zote, seli zote hizi umejaza data. Bila kujaza sehemu zote hizi itakuwa hiyo report haijakamilika. Itakuwa haijakamilika. Na pia kule kwenye USSD vile vile, kama umetuma ripoti lakini kuna ugonjwa fulani umeacha au kama ni sehemu moja ya death au kitu chochote hujakamilisha, basi hiyo ripoti itakukatalia. Na watu wengi wanakwama hapo, inakuwa taarifa hawajakamilisha baadhi ya sehemu, wanasema mtandao unasumbua. Kwa hiyo lazima ukamilishe sehemu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ni zero reporting, unaingiza zero zako zote, baadaye una complete. Lakini nitumie muda huu pia kukumbushana jinsi ya kurekebisha taarifa. Kwa mfano, baadhi ya wakati mtu anakosea, anaingiza death ambazo hazijatokea, anaongeza data ambayo haina uhalisia. Kwa hiyo Kurekebisha taarifa, kwa mfano hata siku ya Jumatatu imeshabadilika, mfano Jumanne, ukija kurekebisha taarifa, kwa mfano wiki hii hapa, huyu wa Mnyuzi ana malaria mfano 2. Kwa hiyo utaingiza data yako 2 hapo, baadaye utamaliza bila kugusa huku chini. Kwa sababu ukigusa huku chini, kwa mfano kwenye incomplete, hii taarifa itakuwa ni mpya. Kwa hiyo itasoma kwamba ndio umeingiza sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa tu ufanye hivyo bila kuathiri, yani kuathiri hiyo, kwa sababu kuna indicator mbili, kuna indicator ya completeness na timeliness. Kwa hiyo kama ukirekebisha taarifa zako hapa, baadaye ukabonyeza huku chini, itaonekana ni taarifa mpya. Kwa hiyo itashusha timeliness ambayo ilikuwa imeshakamilika vizuri taarifa. Kwa hiyo sote tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo njia ya web ni simple, ni rahisi kabisa, na tunahakikisha kuanzia kesho wiki ya 4 sote tunaingiza taarifa zetu haraka iwezekanavyo, na nitashare hizo username na password kwa vituo vyote, kila mmoja awe nayo. Kwa hiyo unaweza ukatumia smartphone ama kompyuta. Asanteni sana.